Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribisha katika uwanja wa B ambapo kuna mchezo kati ya Ikulu dhidi ya vijana wa Mbirimbirini. Mchezo umemalizika, Mbirimbirini wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Ikulu. Kumbuka kwamba hii ni hatua ya timu 32 bora, na leo Alhamis tarehe 8 imekamilishwa rasmi ile hatua ya timu 32 bora. Jumamosi ni kupanga draw kuelekea katika hatua ya 16 bora. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wachezaji wa upande wa timu ya Ikulu ambapo wamekubali kichapo hicho cha mabao 3-2. Tumsikiliza na yeye pia kuzungumzia baada ya kumaliza mchezo huu, lakini pia baada ya kutoka kwa timu yao. Mambo vipi mchezaji?
Safi sana.
Mchezo umemalizika kiujumla, mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru tumecheza vizuri. Sema matokeo ndo mpira, lazima upatikane matokeo mawili au matatu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefungwa, ni jumla ya mchezo. Kwa hiyo hatuna chochote cha kuzungumza isipokuwa tunakubali kwamba tumefungwa kimpira, ni jumla ya matokeo.
Mmefungwa kimpira, labda unahisi wapi wenzenu walikuwa bora zaidi ambapo hata nyinyi kuruhusu mabao haya yote matatu?
Mimi nadhani wenzetu wao nafasi walizitumia, sisi hatukutumia nafasi vizuri, kwa hiyo wao wameweza kuwin mchezo huu kwa sababu wamezitumia nafasi.
Mchezo umemalizika, mashabiki wamevutika wa Ikulu, labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Ikulu?
Nimeweza kuambia kubwa ni kujipanga, subiri ligi ijayo tutashiriki kuja kupambana zaidi.
Asante sana.
Haya, asante.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji upande wa Ikulu, ambapo ndio hivyo machache aliyozungumza. Wajipange katika mashindano yajayo ya mwaka 21 katika mashindano haya mama, mashindano dume, mashindano baba ya YAMLEYAMLE Cup yanayoendelea, na nikumkumbushe tena kwamba tunaendelea katika hatua ya 16 bora ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Basi kwa haraka haraka nigeukie upande wa pili, upande wa Mbirimbirini. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, pembeni yangu ni mmoja kati ya wachezaji wa Mbirimbirini, si mgeni kwako, sura yake sio ngeni kwako. Huyu ni Suleiman Kasim Sulembe, ambaye ukisikia Sulembe ya mafanikio Zanzibar, mafanikio pale nchini Kenya, basi hutosahau kumtaja huyu jamaa. Ndiye ambaye alishiriki kwa siku ya leo miongoni mwa wachezaji 11 ambao walishusha kipigo kwa upande wa Ikulu. Tumsikiliza na kipi cha kuzungumzia kufuatia mchezo wa siku ya leo. Sulembe, mchezo umemalizika, mmekuwa washindi. Mchezo kwa ujumla kwa siku ya leo mnaonaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa mzuri, wapinzani wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri. Tumepata nafasi tumezitumia, na wao wamepata nafasi wametumia, lakini sisi tumepata nafasi zaidi tumetumia, kwa hiyo tumeweza kuibuka washindi kwa leo.
Umesema mmepata nafasi mmezitumia, lakini nyingi mno ndizo ambazo hamzikutumia. Unahisi wapi ambapo hamkuwa bora kwa siku ya leo kuweza kufunga magoli zaidi ya 6 7? Nafasi nyingi mlizipata kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini mmetumia nafasi tatu na tena mmewazidi kwa goli moja. Hii unaizungumziaje? Labda wapi ambapo ulihisi kuna madhaifu kwa upande wa mbele?
Mimi nahisi madhaifu yalitokea mote mote alikuwa, kwa sababu iliwezekana kwamba tushinde 3-0, na hii mechi inahitaji knockout, hata goli moja inahitaji wewe uende. Kwa hiyo nafikiri hatukuwa vizuri nyuma kidogo na mbele hatukuwa makini kidogo, lakini naamini kwamba michezo inakuja tutarekebisha.
Mtarekebisha. Labda marekebisho hayo watarajie nini mashabiki ambao wamefika kuwasapoti? Tumeona hamasa kubwa kwa mashabiki wa Mbirimbirini na tumeona ndani ya uwanja mkihamasika kutokana na kelele zao. Labda una kipi cha kuambia mashabiki watarajie katika hatua ya 16?
Mpira hii ni ligi ushindani, anafungwa hayumo. Kwa hiyo sisi muda wote tunakuja kushindana. Tunaamini kwamba mechi ukifungwa haumo. Kwa hiyo tunaomba tusapoti na tuendelee kupata matokeo mazuri tuweze kufika finali na kuchukua ubingwa.
Nje ya uwanja tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na kipi cha kuambia wana michezo, wapenzi, mashabiki wa soka kuelekea katika uchaguzi, katika kuhamasisha amani na usalama katika uchaguzi?
Amani kwenye nchi muhimu, amani ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo watu wa amani endelee kama kawaida, mambo mengine yafuate.
Asante sana Sulembe.
Asante na.
Naam, huyo alikuwa ni Kasim Suleiman Sulembe, mmoja kati ya wachezaji wa Mbirimbirini kwa siku ya leo, ambapo wameshinda mabao 3-2. Na kikubwa nilichomuuliza, takriban ni siku 20 tu zimesalia kuweza kupiga kura, kuweza kushiriki katika ule uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge, wawakilishi, bila kusahau madiwani. Amani na usalama ndicho kitu ambacho tunasisitiza crew nzima ya Nyanga Sport TV, lakini wachezaji wote wanaopitia mashindano haya wanahimiza kitu hicho. Viongozi wetu hawapo nyuma, rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein hayupo nyuma kuhimiza ile, na mimi nikwambie kwamba amani na usalama ni kitu muhimu kuelekea katika uchaguzi. Mvunja amani ni mwananchi mwenyewe na mtengeneza amani ni mwananchi mwenyewe. Tutunze, tulinde amani yetu ili kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Basi nikwambie sina la ziada katika dimba la Maubi, mchezo uliomalizika Mbirimbirini dhidi ya Ikulu. Mbirimbirini mabao 3, Ikulu mabao 2. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera Mundhir Al Khudhera. Asante kwa kuwa nasi.